Huyu ndiye amedanganya.
Nani? Hivyo mimi ni mkubwa kwako?
Mimi amedanganya, ako na miaka ngapi? Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa, and guys, thank you so much for always coming back to watch my videos. Thank you for subscribing. Saizi tumefika 5,000. Tunaelekea 10,000. Don't forget that. That is our target right now, guys. And as you know, yesterday Philo and Faith walitoanishwa ambapo walikuwa wameshikana, and daktari he promised to waka promise Cynthia wakasema watarudisha pesa zote. So guys, wameniita, niko nao hapa na wameniambia kuna kitu wanafaa kuniambia, so I don't know what they want to tell me. Mimi peke yake ndio niko hapa na daktari na director wangu Shaniz, sijui nini ita happen next. So wacha tuende tusikie wanasema nini. Mambo, naweza ingia hivyo ndio sauti itasikika wote. Okay, naendeleaje?
Niko fine. Yeah.
Maumivu ya imeisha ya jana. Uliona daktari jana alikuwa ina hari, alikuwa ameharakisha juu alikuwa anaenda place ingine akakuja akawasaidia.
Yeah, saizi yeah, lakini saizi niko poa. Yeah.
Maumivu hakuna ama bado kunayo, lakini si kama ya kwanza?
Si kama ya mwanzo. Bado iko lakini si sana.
Unatembea vizuri ama?
Niko sawa saizi.
Okay.
Yeah.
Mambo, unasikia aje?
Kwanza mimi nashukuru daktari amenisaidia. Hata saa hii sijui ningekuwa wapi. Hata kama si daktari hata singekuwa nimetoka nje. Lakini namshukuru sana, alikuja akanisaidia. At least saa hii nasikia niko at least just
Kiburi imeisha, hauna kiburi tena kwa daktari.
jua, lakini nashukuru daktari sana sana. Kama si hata singekuwa hapa. Ningependa hata nikimuona naweza mwambia nitamshukuru. Kwenye utamuona tu ukipita hata ukimuona. Mwambie nimeshukuru sana sana. Lakini ningetamani kuona huyo Slay Queen.
Hata ashajua tu venye unaongea tu, amejua umeshukuru, haujaongea vibaya.
Lakini ningeomba kwanza kama kungekuwa na uwezo, ningetamani kumuona huyo Slay Queen sana.
Slay Queen.
Yeah.
Okay. Sasa mumeniitia hapa nini mwanaume? Mwenye boma sasa, mwenye hii mali.
Nimekuita uite huyu msichana,
Msichana mgani?
huyu mama mkubwa. First wife.
Cynthia.
Yeah. Akuje tumalize hii issue.
Okay, that is nice. I hope venye walikuwa wamepromise watatoa mali na kila kitu ni mali, I think.
Yeah, ni hiyo. Mama mkubwa sana.
Na wewe unataka akuje hapa?
Hata sijui nisemaje, lakini ningependa kwanza kuona Slay Queen.
Wewe ni Slay Queen unataka, utaki huyu Cynthia. Okay. So hamutafika hapa mwanze mambo yenu ya kuongea mi vitu hakuna next.
Hapana, hapana.
Hapa.
Mi nataka nitoke kwa hii ngori. Yeah, juu sasa unajua na imagine kama my mama ana watch my friends wangu huko. Wewe unadhani wanaichukulia aje?
Vibaya sana.
Vibaya sana unaona.
Hii hata imeonekana ulimwengu mzima.
Nimechomea mpaka kwa mademu wangu unaona.
Mademu wako.
Yeah.
Umesikia?
Mademu tena? Umetoka Slay Queen tena uko kwa mademu. Jamani, mwanaume mgani huyu jamani?
Hiyo ni unfair. My friends watanichukulia aje?
Ma friends tena? Mademu. Wewe kwa hii dunia uko na mademu wangapi?
So, nitie huyo Cindy akuje tumalize hii issue.
Jamani, mwanaume ni wanaume kweli. Wanaume waone marongi, maumbo makubwa. Sijui wewe nikuite nani?
Nitie Cynthia akuje tumalize hii ngori.
Unampea pesa ama unahitaji arudi kwa ndoa?
Akikubali pia kurudi ni sawa, juu yeye ndio first wife.
Wewe chizi nini?
Yeah. Na niko na mtoto na yeye.
Wewe unajisikiza kweli? Unajisikiza?
Wewe uko ready Cynthia arudi?
Nauliza huyu mwanaume anajisikiza chenye anaongea?
Huyu ndio mwenyewe mistake yote hadi sasa nataka kwa maisha yangu, nataka bibi mkubwa mimi.
Asante. Nataka bibi mkubwa.
Sasa huyu ataenda wapi?
Kwa mamake.
Eti nienda wapi? Umesema nienda wapi? Wakati ulinitoa kwa mamangu nilikuwa nimezeeka. Sikuwa nimezeeka ndugu yangu.
Kwa mamako.
Sikuwa hata nimezaa mtoto. Ulinipata nikiwa msichana huu wenye unaita Slay Queen.
Hukuwa virgin. Ah.
Tulizana nani? Si tumezana na wewe?
Ulikuwa virgin? Hukuwa virgin?
Nilikuuliza tulizana, si tulizana na wewe? Wakati ulikuwa mama sikuwa nimenyonyesha hata mtoto. Wewe ndio umenishalisha hapa. Hata nilikuwa mzuri kuliko Slay Queen wako unasema hapa.
Madam. Madam, ni mimi nimekuita, si ndio?
Kwanza direct wacha nikwambie.
Sio.
Hata sitaki tukazane naye juu maana hapa tukiendelea nitasikia hata roho inaweza toka.
So ulikuwa unataka virgin?
Si hivyo. Mimi nataka Cynthia akuje tumalize hii ngori tuko nayo.
Juu umemwambia hakuwa virgin, wakati anakwambia wakati ulimtoa kwao alikuwa msichana, hakuwa amezeeka.
Yeah.
So unataka akue, ulikuwa unahitaji akuwe virgin?
Sikuwa nahitaji awe virgin, lakini sasa kikiumana mtu anarudi kwa mamake.
Kimeumana sasa.
Sasa hii kimeumana.
Kimeumana.
Yeah.
Sasa kwa taarifa yako, hakuna kwenye ninaenda. Kama nikupaki tuna sisi wote, kama na umasirikini wako unasema tutaona basi.
Utashangaa.
Tutaona ni gani mbivu na mbichi.
Utapigwa na butwa.
Tutaona ni nani mbichi na mbivu. Mimi Mkisii mimi, utaniweza mimi Mkisii?
Utapigwa na butwa.
Ngoja huko kwenye tulikuwa tumetoka, tumeshikana.
Haina shida.
Hapa unajua tutashikana hapa. Utajua mimi ni Mkisii wa wapi? Tutaona.
Madam, niitie Cynthia akuje tumalize hii issue.
Na before nimuite Cynthia, umesema mademu wako, uko na mademu wangapi zaidi ya hao ama umesema zaidi ya Slay Queen? Kuna bibi wa kwanza, kuna huyu Faith na kuna Slay Queen.
Jamani muulize. Kuna wa pili, kuna Slay Queen.
Ni bibi ama bado ni mna date?
Na kuna mabibi.
Kitu ya kwanza, I'm still young.
Maajabu.
Sijafikisha 25 years.
You are still young.
So damu bado ni moto.
Oh.
Na yeah, na ujana ni moshi.
Hujafikisha 25 years na wewe unapitisha wanawake hivi.
So lazima nitumie moshi yangu kabla iende.
Uko na miaka ngapi wewe?
Mimi niko na 21.
Uko na 21? Sana wewe uko na miaka ngapi?
23.
23.
Yeah.
Uko sure? So uko 23 years.
Yeah.
Na bado uko na mabibi wawili, watatu.
Maslay Queen bwana.
Na watoto ni wawili.
Ujana ni moshi. Ukienda urudi. So mi nataka nitumie moshi yangu kabla iende.
Mbona ulioa basi wakati ulijua wewe ni kijana bado?
Ni hao wenyewe walikuja kunisumbua kwa maisha yangu.
Muulize. Nani alikusumbua? Wakati nani alitongoza mwingine? We mwanaume unajisikiza? Ama unajisikiza jana unaongea ama unaongea tu sababu watu wanaongea? Unajisikiza vizuri? Hebu fanya kichwa hivi.
Lakini nyinyi wawili mbona mnakaa mmedanganya miaka?
Mwanaume kweli?
Huyu ni mkubwa.
Nashangaa.
Ako na miaka ngapi?
Tangu lini nikuulize wewe kama unajisikiza vizuri? Tangu lini mwanamke akazidi bwana miaka? Tangu lini nakuuliza?
Age is a number.
Age si namba. Wewe unajisikiza chenye unaongea kweli?
So ulimwoa ukiwa unajua ni mkubwa?
Yeah.
Ako na miaka ngapi huyu?
Ako 26 huyu.
Niko 20 na wewe uko na ngapi? 23 years. Na bibi mkubwa.
Achana na ndoa yangu. Kwanza umeniharibia ndoa. So sitaki uingilie ndoa yangu.
Bibi
Mi wewe ndio
Usitaki kupita hapo.
mkubwa ako na miaka ngapi?
umeniharibia. Sasa wewe unaongea nini?
Sitaki muingilie ndoa zangu sana.
Sikuuliza si ujinga. Bibi mkubwa na miaka ngapi?
Yeah.
Bado bibi mkubwa ni mkubwa kwako, si ndio? Ama ni mdogo wako bado?
Jamani muulize.
Wewe uko 26 na unasema uko 21.
Yeye ndiye alinizaa. Yeye ndiye alinizaa.
Unajua bwana yake anaweza kujua vizuri kushinda hata mtu yeyote.
Acha huyu hata unajua asikii chenye anaongea. Huyu ni kama ajielewi. Umeelewa?
Guys, nataka munikomentie hapo. Huyo anakaa 26 ama anakaa 21 years? Mimi siwezi jua. Mimi siwezi jua, huwezi jua mtu. Lakini bwana anasema bibi ako 26 years na bwana ako 23 years. So mwanaume ameshindwa na miaka 3 mbele. Mwanamume ni mdogo kwa mwanamke. Alafu wewe mbona uliamua kuoa mtu mkubwa? Kumbe ndio maana anakukalia, anakuchapa.
Ni ile tu kutoa kutu. Unatoa kutu mzuri, mtu mwenyewe anabaa inabidi amea hapo.
Akwako.
Akuokoe mpaka mkazaa naye.
Sasa anasema ulimea haki ni watu mnafanya na anasema ulimea ati ulijileta ukakataa kutoka time alikutoa kutu vizuri.
Mimi nikajileta. Mimi ningejuaje kwake? Ningejuaje kwake?
Si alikuja nikamtoa kutu vizuri. Yeye akaona hii hawezi achilia,
Nilikuja nilijileta mimi mwenyewe.
Akajiekelea.
akajiekelea.
Sasa mimi mwenyewe ndio nilijileta.
Ndio maana saizi ameniharibia maisha, angalia saizi naenda
Mi
Bibi wa kwanza ako na miaka ngapi?
kila kitu.
jamani. Jamani Wakenya si mnisaidie.
Ako na miaka ngapi huyu?
Huyu juu huyu mwanaume ajielewi jamani. Wakenya nisaidieni jamani.
Tuko age moja.
Mkeji moja.
Yeah.
Jamani. Sasa bibi mkubwa anaweza shinda.
So mko age moja na mko na mtoto wa 7 years.
Jamani.
So niulize swali.
Uliza jamani. Hata mimi nakusikiza.
Ulimwoa akiwa na miaka ngapi? Director nipigie.
Alikuwa 16.
16,
16 years.
Yeah.
Jamani.
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Oh, 17 years, 16 years.
Yeah.
So hata okay, sawa. Wewe ulioa underage, mkaoana.
Yeah.
Nashangaa jamani. Hata Wakenya
Wa?
Ile tu mchezo ya
watakushangaa.
Hiyo mapenzi imetoka mbali lakini.
shule ya shule, yeah. Tukiwa shule bado.
Okay. Sasa niulize swali lingine. Before niite, nitamuita yeye mwenyewe atakuja hapa. Sasa since wewe ulikuwa na bibi, ulikuwa na yeye age ukamwacha, Ukaendea mwenye ako na miaka mingi tatu kukuzidi, na Slay Queen ako na miaka ngapi?
Jamani.
Zile yeye ni ndogo ndogo, he bado ni mdogo.
Ye bado ni mdogo. Lakini amefikisha 18. Kama hajafikisha 18 unafaa ufungwe. Huo ni mtoto.
Ah, kwa above 18.
Ako na miaka ngapi?
19.
Ako 19 years. Wazazi wake wanajua unafanya hivyo?
Wazazi wa nani?
Wake.
Hawajui.
Nakwambia huyu mwanamume ajielewe.
Na wao mademu wako wenye umesema uko nao wengine.
Muulize.
Mwanzo nimekuambia ujana ni moshi, si ndio? Ukienda urudi. So mimi nataka nitumie moshi yangu vizuri kabla iende.
Mimi hata sielewi. Sasa ngoja nikwambie.
So kwa kutumia wewe ni
Unajua
Director nakwambia,
kushika unafiatua.
hakuna starehe ingine kando na hii starehe ya dunia.
Sikiza director nakwambia. Nataka nikwambie kitu moja.
Oh, starehe ya dunia ni kukulana.
So lazima, yeah,
Yeah.
Sasa wacha nikwambie director.
lazima tupigie starehe zote hapa duniani.
Huyu ni kama anafaa kwenda kutibiwa huyu. Juu maana naona ajielewi. Kwanza ningeshukuru daktari, kwanza ningeomba daktari akuja ampime kwanza huyu, amwangalie vizuri juu mimi namuona ajielewi. Ajielewi kabisa chenye anaongea huyu. Akisema eti bibi
So wewe unatumia moshi yako vizuri kutwanga watu hapa nje. Na ikitokea bahati mbaya wamekuwa na mimba wote.
Ndio hiyo. Hamna shida. Si sisi nitakuwa father of faith, Abraham.
pata wewe utakuwa Abraham, si ndio?
Nitakuwa Abraham.
Sasa wewe kama wewe mwenyewe umeniruka hapa tukiwa na wewe hapo ndio utawaweza.
Niulize, kati yao madem nani amekula pesa za mweza Cynthia?
Muulize huyu hapa.
Ni wote.
Wote.
Mimi uliniita maid, mimi nalipa pesa za maid. Usiseme eti nimekula, mimi nilikuwa nalipwa.
Huyu tunaishi naye kwa nyumba.
Huyu ulikuwa umeoa.
Tunaishi naye kwa nyumba.
Na Slay Queen bado umemwekea nyumba yake na
Yeah.
Tena nimeanza.
wengine unatwanga nje. So Slay Queen pia ametumia hizo pesa za huyu dem, si ndio?
Nyinyi mkikuja niambia aje.
Yeah.
She must pay this.
Hey.
Huyu anafaa kulipa.
Huyo nimekuambia huyo usimuguze.
Hakuna, justice must be done.
Hakuna.
Wacha nikwambie ukweli wa Mungu.
Huyo nimekuambia usimuguze.
Director, acha nikwambie. Jamani, jamani.
Yeah, afadhali mninyongee huyu.
Lakini kama ukweli umesema unapeana pesa leo, sisi hata hatuna shida, tutaenda kukuza hata huyo Slay Queen wako.
Jamani.
Kama umeamua kutupea, kama ameamua kutupea nyinyi wawili, kama mmeamua kutupea pesa,
Mimi nimeshajitoa jamani. Mimi ameshaniambia mimi ni
unaelewa? Kama mmesha amua kutoa pesa, hatutaguza Slay Queen wenu.
Slay Queen lazima agharimie hiyo. Yenye nimepitia lazima Slay Queen atapitia. Juu amesha
Kama bwana ako na pesa anamlipia, mimi sina shida.
Atamlipia. Lakini mimi nitamuonyesha, nitamuonyesha.
Hapo wewe ndio utaingia. Sasa wewe utaenda,
Utaonyesha nani?
Huyo Slay Queen wako.
Wewe hadi unaenda.
Maumbwa wewe. Naenda wapi?
Kwa mamako.
Aya, utajionea mwenyewe.
Siwezi kaa na wewe.
Ni sawa, utajionea.
Hizi shida zote.
Shida gani?
Nikae na wewe.
Utakula saidi za hizo sasa.
I swear.
Nakwambia nikienda nyumbani hivi.
Afadhali nikufe.
Hapa niende nipigie shosho yangu simu, haki ya Mungu utakiona baadaye.
mtoto yuko wapi?
Mtoto wako. Mtoto yuko.
Mlimwendea kwa jirani?
Tulimwenda.
Si mu thank God mko na jirani mzuri mwenye anawawekea watoto.
Ndio maana namshukuru, hata ndio maana nasema huyu ajielewi ajui chenye anaongea huyu. Hata hana asante. Hata hizi ambia daktari shukurani. Na huko hapa tu unaongea Slay Queen, Slay Queen wako.
Shukurani na niwe umeleta hizi shida zote.
Si ni wewe? Wewe hapa.
Lakini bro, hii kitu inafanana tu, haina difference.
Wewe kwanza nini inafanana?
Hii kitu yenye unakimbilia.
Iko na difference. Iko na difference kubwa sana.
Gani? Hivyo unajua kuna yenye iko.
Hizi vidole zako zinafanana hizi.
Sasa unalinganisha.
Nionyeshe difference ya hizi vidole.
Okay, difference ni gani? Juu mimi najua kama hiyo si ni shimo shimo.
Wewe
Eh.
Mwambie.
unaona tu ni hivyo.
Ni nini unatafuta mingi kushinda hapo? Sasa hivi you have three wives. But just Cynthia amejitoa ndani, yeye amesema hayuko ndani. Sasa you have two, Slay Queen and this one.